Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu kwamba siku yako ya Ijumaa imekuendea sawa, nami na karibu nikupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo ni yaliyomo. Halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi EPRA imetangaza kushuka kwa bei ya petroli kwa shilingi 3, dizeli kwa shilingi 6 na mafuta taa ikishuka kwa shilingi 5.
Tuseme ikishuka na venye ilikuwa inapanda na 23 bob itakuwa inatusaidia sana.
Vinara wa Azimio la Umoja One Kenya wadai kuwa trilioni 1 za bajeti zitatumika kwa njia ya ufisadi. Njambi Koikai amezikwa leo katika makaburini ya Lang'ata.
Never allowed adversity to wear her down. Instead, she fought fearlessly, always emerging stronger.
Na tutakujuza jinsi baadhi ya wanafunzi wa chuo
Like, okay, mimi venye niko hivi, what can I do, eh? Inipee pesa.
Naam, ukiniita Zablon Macharia nitaridhika na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili, nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi EPRA imetangaza kushuka kwa bei ya petroli kwa shilingi 3, dizeli kwa shilingi 6 na mafuta taa kwa shilingi 5. Hata baada ya kushuka kwa bei ya petroli na dizeli, baadhi ya wanabodaboda wamelalama kuwa mwondoko huu hautawasaidia sana, serikali ikitakiwa kushusha bei ya mafuta kadri na vile ilivyokuwa ikipanda na shilingi 10 au 20.
Serikali inasema imetupunguzia mafuta, ndio. Mimi kama mwana bodaboda nimejivunia juu at least hiyo mafuta kama yenye nilikuwa naweka 200, at least niko sure sasa nitapunguka, nitakuwa naweka karibu ya 150, at least inanipeleka pale pengine. Lakini tuna vitu zingine kama ndio tunaweza jivunia mafuta imeshuka ndio, lakini vitu kama chakula, hebu niambie kitu kama mkate hivi. Mkate yenye nilikuwa nanunua mimi tangu nizaliwa nilikuwa nanunua mkate tuseme 30 bob, 40. Sasa hadi mnatuambia mkate kama una 70 huwezi pata mkate. Mimi ni mwana boda boda ndio, lakini bila hiyo chakula siwezi endesha hiyo pikipiki. Umenipunguzia mafuta ndio, na tumbo bado tumbo iko juu.
Sasa tuseme ikishuka na venye ilikuwa inapanda na 23 bob itakuwa inatusaidia sana. Juu saa hii hakuna tofauti, fare ni ile tu. Penye mafuta ilikuwa inatumika ni hivyo tu, hakuna tofauti. Hata ukiweka 200 huwezi fikisha 200. Lakini ingekuwa ni kitambo tu, ukiweka 1 lita moja kama ni 109 unaweza tafuta 1000. Lakini saa hii.
Vinara wa Azimio wamedai kuwa takriban trilioni 1 kwenye bajeti iliyowasilishwa na Waziri Profesa Njuguna Ndung'u zitatumika kwa njia ya ufisadi. Wakipinga makadirio yale ya bajeti, wamesikitika kutokana na nyongeza ya mgao wa mabilioni ya pesa kwenye afisi za naibu wa rais na rais na baadhi ya wizara ikiwemo ya ulinzi na ile ya usalama wa ndani. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa wamejadiliana na wabunge wa Azimio ili kupinga mswada wa fedha utakapowasilishwa bungeni wiki ijayo. Wakenya wanapoendelea kutoa maoni yao baada ya makadirio ya bajeti kuwasilishwa bungeni siku ya Alhamisi.
That despite the budget estimate 2024-2025 hyperbole, flowery language, and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity.
Wa hivi karibuni ni viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Viongozi hao wakisikitika kutokana na nyongeza ya mgao wa fedha katika afisi ya rais, naibu wake pamoja na wizara mbalimbali.
Office of the Executive President, 1.2 billion shillings. Office of the Deputy President, 678 million shillings. Minister of Defense, 11 billion shillings.
Addition.
Additional, all these additional.
Additional.
Foreign Affairs, 1.4 billion. National Treasury, 6 billion. One wonders what the Treasury has to spend this money for. Minister of Transport, 1.3 billion.
Wanaazimio wamedai kuwa takriban trilioni 1 kwenye bajeti hii zitatumika kwa njia ya ufisadi.
We estimate 1 trillion shillings as budgeted corruption for the next financial year. In recurrent expenditure, this is a budgeted corruption in the name of tea, mandazi, and flowers. This is not development, but sheer eating. It's their turn to eat, so they believe.
Viongozi hao sasa wameahidi kuwa wabunge wa mrengo wa Azimio wataupinga mswada wa fedha utakaowasilishwa bungeni siku ya Jumanne, wakisikitika kuwa iwapo mswada ule utapita bungeni, mishipi ya Wakenya haitakuwa na budi ila kukatika.
On the Finance Bill 2024, as our second item, the Kenya Kwanza Regime's planned Finance Bill 2024 seeks to fund a 3.914 trillion budget through tax collection of 3.354 trillion shillings. This grandiose goal comprises several new and amended tax measures that will have a substantial impact on both individuals and businesses in our country.
Naam, Azimio wanapinga bajeti ile. Je, wewe maoni yako ni yapi? Unaunga mkono bajeti ile ambayo iliweza kuwasilishwa hapo jana au ni vipi? Na salia na hayo ya bajeti, ambapo baada ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 kusomwa, sekta ya elimu inapaniwa kupata mgao wa bilioni 656.6. Mgao huu wa elimu umeongezwa wakati ambao walimu wa JSS wamekuwa wakiandamana wakishinikiza kupewa kandarasi za kudumu, huku walimu wa shule za sekondari wakilalama kutokana na ukosefu wa hela za kutosha za kuendesha shughuli za shule. Leo hii kwenye makala ya elimu na Undugu tunaangazia masaibu ambayo sekta ya elimu imekuwa ikikabiliwa nayo kwa ukosefu wa mgao tosha wa fedha. Mary Chalo anataarifu.
Siku moja baada ya bajeti iliyopendekezwa ya mwaka wa 2024 na 2025 kusomwa,
It is my honor and privilege.
sekta ya elimu ikipokea mgao wa bilioni 656.6. Mgao huu ukiongezeka ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana, ambapo sekta hii ilipata mgao wa shilingi 628.6, ambayo ilikuwa ni asilimia 27.4 ya bajeti kuu.
The government continues to invest in education to improve education outcomes and create a level playing field for all Kenyan children. Mr. Speaker, from this end, I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector.
Kupitia mgao wa sekta ya elimu, bodi ya mikopo ya elimu ya juu almaarufu HELB inapaniwa kupata mgao wa shilingi bilioni 36.31 ambayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 30 mwaka jana. Ongezeko la mgao huu unajia wakati ambao kumekuwepo na mabadiliko ya jinsi wanafunzi watakavyopata hela hizo, serikali ikitazamia kuangazia kiwango cha umaskini au uwezo wa kulipa karo ya shule.
And that is why a course like medicine, which is 600,000 for the vulnerable students, the government is paying 570, that is 95% support.
This insisting of HELB that a student has to be placed for them to apply does not make sense at all unless there are hidden agendas. And as this committee, we need to make it a pronouncement that the two systems must run concurrently.
Let the government pay scholarship. We want to know how much is the household paying.
Aidha, serikali imetenga mgao wa bilioni 3 kwa lishe ya wanafunzi, Mgao huu unajia wakati ambao Wakenya wengi walikuwa wanalalama kutokana na pendekezo la kuondolewa kwa mgao huo kutoka kwa bajeti.
So we are asking this house to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this house.
Shule za sekondari msingi zinatarajiwa kupata mgao wa shilingi bilioni 13.4 ili kuajiri walimu wapya wa sekondari msingi kwa kandarasi za kudumu. Haya yanajiri wakati ambao walimu 742 wa sekondari msingi wamefutwa kazi na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Hii ni baada ya kushiriki kwenye mgomo.
We are asking the commission to consider their decision that all the teachers should be transited to permanent and pensionable terms.
Aidha, shule za msingi zimepata mgao wa shilingi bilioni 9.1 na ambao umepunguka kutoka shilingi bilioni 12.5 mwaka jana. Shule za sekondari za kutwa zikipata mgao wa shilingi bilioni 61.8 ambao pia umepunguka kutoka mgao wa mwaka jana wa shilingi bilioni 65.4. Mgao huu umepunguzwa wakati walimu wakuu wa shule za sekondari wamekuwa wakilalama kuhusu ukosefu wa fedha za kuendeleza shughuli mbalimbali shuleni.
Ni ile ya kwamba ile pesa ya last year, the last financial year and the other financial year, yote haijapeanwa.
Mary Kyalo, Elimu na Undugu.
Suala la ukosefu wa ajira limekuwa donda sugu nchini. Baadhi ya vijana walio shuleni na wale wamehitimu wamechukua mkondo wa kujiajiri, baadhi yao wakiwasihi vijana wenzao kuwa wabunifu ili waweze kujipatia riziki yao ya kila siku. Aidha, vijana wamehimizwa kutolalama kutokana na ukosefu wa ajira. Mwanahabari wetu Triza Mwende ana maelezo zaidi.
Ukosefu wa ajira ukiendelea kuwahangaisha Wakenya wengi nchini, baadhi ya vijana wamejikakamua na kuanzisha biashara mbalimbali ili kuwawezesha kujipatia riziki yao ya kila siku. Kutana naye Alvin, aliyehitimu na stashahada ya Analytical Science, amekiri kuwa alilazimika kufungua biashara ya huduma ya mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia riziki, akiwahimiza waliohitimu kuchagua kwa busara mtindo watakaofuata kwa kuwa si lazima mtu aajiriwe baada ya kuhitimu.
Ni option ya mtu penye anataka kuanzia. So kila mtu ako na choice penye anataka kuanzia. So naweza sema people wana opt kwenda kuanza kutafuta kazi. Kazi, at the end of the day, you are not guaranteed to get any job out there immediately, that is. Of course, after some times you will, but not immediately. But you have to find something to do. So you go ahead and find how you can get capital or get a job. So the thing that drives ni expenses. You need to cover your expenses. And at some point, you'll depend on yourself.
Alvin akisema kuwa hajakata tamaa ya kupata ajira katika siku za usoni, akisema kuwa bado angali anasaka ajira inayoandamana na masomo yake ya chuoni.
Inafanya both at the same time. You actively look for something to do, at the same time you don't sit idle.
Victor Otieno, ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Machakos, anayesomea stashahada ya uhandisi na ambaye anahudumu katika duka la huduma za mitandao ya kijamii, amewasihi vijana wawe wabunifu ili waweze kupata mapato, huku akisema chochote kinaweza kuwa chanzo cha kupata ajira, bora kiwe cha haki.
At your own free time, kuna vitu zimekuja sasa hivi, vitu kama artificial intelligence vinasaidia kukua creative, eh? So hadi kama ufikirie sana, but inaweza kusaidia kufikiria sana. Unaona? Like kukua tu creative, we kuwa tu creative, usikuwe like unaongoja tuseme ukuwe mtu mwingine atakupea hiyo employment. Hapana. Wewe anza kujifikiriria like, okay, mimi venye niko hivi, what can I do, eh? Inipee pesa. Ama hii kenye nafikiria, this creativity yenye niko nayo inaweza nipea income ama hizi nipea. Inaweza kupea. Ni ile tu venye wewe utaitake to another level.
Aidha, Alvin amekiri kuwa japo kuwa changamoto ni mingi, Vijana watie bidii ili waweze kuishi maisha mema, akiwahimiza vijana wanaosoma na waliohitimu kuwekeza ili waweze kupata pesa ambazo zitawawezesha kuanzisha biashara zitakazowasaidia.
Many Kenyans have seen things trending like coins, Bitcoin, Worldcoin. Yeah, most people watapata hiyo some 1,000 shillings, they go and squander it. But you could save. The best way you can raise capital is save. Save, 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 and eventually you'll get where you want to go. Give it time and you'll get there.
Triza Mwende, Undugu TV.
Naam, asante sana Triza Mwende, taarifa nzuri hapo. Vijana wasije kwamba wakachagua kazi hata baada ya kusoma somo gani hilo, kwani anayechumia juani mwishowe hulia kivulini. Niruhusu niweze kuzama, endelea kulonga nami 0782 705 705. Nikizama nikiibuka nitakuwa nakupasha mengine, hususan jinsi ambavyo ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Uitaliano imeweza kutetewa. Kumbuka kwamba Rais William Ruto aliweza kuwasili nchini siku chache zilizopita, na siku ya jana aliweza kuondoka humu nchini kuelekea taifa lingine. Usicheze mbali.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada. Serereka na rada.
Repeat after me. Blue, yellow, green.
Blue, yellow, Green.
What's the color of the milk?
White. It's not among the ones that you have said. Yellow. Yellow.
Nini nakuanga hapa mbele yako but huwezi ukaiona ama ukaishika?
Hewa.
God, hizi maswali ni ngumu.
You won't understand.
Mama Kamau ako na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ken, wa pili anaitwa Joy, wa tatu nafikiria anaitwa nani?
Kamau.
Makofi.
We.
Ah, sijui.
Jesus is Lord.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze Kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Wapo wengi wale ambao wanaendelea kulonga nami niweze kuwasabai hawa. Undugu TV, huyu ni Makau Nzioka kutoka upande wa Kivani Kangundo. Kusema kweli, hii bajeti inaumiza mwananchi kabisa. Sisemi kitu. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametetea hatua ya ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Uitaliano akihudhuria kongamano la G7. Awali baadhi ya Wakenya wamekuwa wakipinga ziara nyingi za rais katika mataifa ya nje ya nchi, ikitazamiwa kuwa ni siku chache tu baada ya Rais William Ruto kurejea nchini kutoka taifa la Korea Kusini. Kufikia sasa rais amezuru zaidi ya mataifa 50 tangu aingie mamlakani.
Kenya is attending, first of all, because the president has catapulted Kenya's diplomatic profile. Ameinua profile ya Kenya sana. Kenya is being seen increasingly as an anchor state on the African continent. The president himself has been assigned the role of championing AU reforms. Okay, so these are very significant assignments that the president has. Now, the president will use this platform, therefore, not just to speak generally, but to speak for Africa. He has an opportunity to call for Africa to become a member for the UN Security Council reform, so that Africa can have a voice, a permanent voice on the African Union. There's a common African position which the president can articulate on behalf of Africa.
Kando na hayo ni kwamba Rais William Ruto amewataka wabunge wachanga kuwa wajasiri na kutekeleza ajenda yao bungeni ipasavyo, akisema kuwa atahakikisha anawaongoza na kuwapa ushauri nasaha. Rais William Ruto alizungumza alipohudhuria hafla ya kutoa mwongozo wa wabunge hao wachanga almaarufu Strategic Plan, alipohakikishia kuwa serikali yake iko tayari kuwasaidia, akiwataka kutekeleza wajibu wao kwa wananchi ipasavyo. Dennis Mwinzi anaarifu.
Kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Rais William Ruto amewataka viongozi wachanga kutekeleza wajibu wao kwa Wakenya ipasavyo, kwani wao ndio viongozi wa sasa.
If you take a risk, you might fail. If you don't take a risk, you will surely fail. Right? Because you will not move. Are we together? So, whether it is on that floor of parliament, whether it is on any other fora, take a risk. Don't make it perfect. Keep trying. You will get it there one day. So, keep at it. I want to encourage you. Keep at it.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua mwongozo wa muungano wa wabunge wachanga, Rais William Ruto alisema kuwa yuko tayari kuwapa viongozi hao mwelekeo na ushauri nasaha.
I want to see Methu. I want to see all these younger people, Wewe Kimaiyo. I want to see Karemba. I want to see this young man, Silvanus. Understand your country. That is how you can legislate better. That is how you are going to know if we are passing the sugar bill, if we are passing the coffee bill. If you have never been to a coffee growing area, what meaningful contribution can you make in parliament?
Aidha, viongozi walioandamana na rais wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakiwatia motisha na kuwasihi kuwa wajasiri na wenye hekima wanapotekeleza wajibu wao.
Myself, I have mentored a few leaders here, not on leadership. Some of you have come to me when they have challenges in their marriages. I talk to them and they settle down.
Others want mentorship on how to quit drinking and become sober. Having been a serious drunkard and being a sober person, I can mentor you in that line.
Your Excellency, would only appeal to you to continue mentoring us as young leaders, continue mentoring many of these young leaders, as the chair has said.
I want to encourage the young members of parliament here. Let no one look down upon you because you are young. Set an example.
We are here today because we want to set the bar higher. Your Excellency, we cannot be talking of young leaders without that visibility that young leaders deserve.
Viongozi hao walisisitiza umuhimu wa ushirikiano kwa manufaa ya Wakenya. Dennis Mwendwa, Undugu TV.
Mary Njambi Koikai almaarufu Njambi Koikai Fire Mama amezikwa leo katika makaburi ya Lang'ata. Njambi aliaga dunia tarehe 3 mwezi huu baada ya kuugua ugonjwa wa endometriosis aliokuwa akipigana nao tangu alipokuwa na umri wa miaka 13. Njambi alikuwa mwanahabari tajika pamoja na mtumbuizaji wa nyimbo za reggae kwa muda mrefu. Hafla hii imehudhuriwa na marafiki na wananchi wengine kutoka sehemu mbalimbali humu nchini.
Huzuni kuu imetanda mchana wa leo katika mazishi ya mwanahabari na mtumbuizaji wa nyimbo za reggae Mary Njambi almaarufu Njambi Koikai. Baadhi ya waombolezaji wakiongozwa na baba yake Njambi, Daniel Koikai, ameeleza uhusiano wake na mwanawe kama uliokuwa na nyakati nzuri. Mama yake Stella Wambui na dada yake Barbara wamemwomboleza Njambi kama aliyekuwa mcheshi na chanzo cha msaada usiotingizika kwa familia yao.
My tribute to you will be on my contribution in your life, confession of my acts of omission, all commission and forgiveness.
She never allowed adversity to wear her down. Instead, she fought fearlessly, always emerging stronger. Her optimism was unshakable, and she had a unique gift for seeing the glass half full, no matter the circumstances. Njambi was more than just a daughter and sister. She was our protector. As a sister, I remember her vigilance whenever we went out, whenever I went out, asking for phone numbers of everyone I met, ready to call if I wasn't back home on time. She was my biggest cheerleader, and her pride in all my wins was boundless.
Marafiki waliofanya kazi naye wamesema kuwa alikuwa mcheshi, mwenye moyo wa ukarimu na kipenzi cha wengi.
Wenye tutakumbuka Njambi sana nayo, Njambi alikuwa anapenda kucheka. And the banter that we shared, I think sijawahi share banter ingine yoyote isipokuwa na Njambi. And we used to talk about everything. Yani Njambi alikuwa na roho kubwa, all of us fit in her heart.
Kwa upande wake, Seneta Gloria Orwoba akihudhuria hafla hii ameahidi kuwa pamoja na Mama Taifa wataendeleza kazi aliyoianza Njambi ya kupigana na ugonjwa wa endometriosis kwa kuanzisha kituo cha endometriosis.
I want to pass the message from the First Lady, who has been trying to intervene mahali angeweza, and who I hope we will be working with her office to implement Njambi's legacy of having the endometriosis center.
Njambi Koikai alikuwa mwanahabari tajika na pia mtumbuizaji wa nyimbo za reggae. Njambi amefariki akiwa na umri wa miaka 38. Immaculate Karemi, Undugu TV.
Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wamejitokeza katika zoezi la kutoa damu ulimwenguni unapoadhimisha siku ya kutoa damu. Katika kaunti ya Machakos, Waziri wa Afya Daktari Daniel Yumbya amedokeza kuwa walipania kupata pinti 200 za damu katika zoezi hilo la kutoa damu. Mwanahabari wetu anaarifu.
Ni katika hafla ya kutoa damu katika hospitali ya Machakos Level 5. Akishiriki katika zoezi hilo, Joel Muthui amesema kuwa alianza kutoa damu akiwa na umri wa miaka 30, akibaini kuwa sababu kuu ya kutoa damu ni kuwasaidia walio na uhaba wa damu.
Kwa sababu wakati unapotoa damu unasaidia mwenzako ambaye amepatwa na ajali pale, ambaye pale kwa maternity yahitaji hiyo damu yahitajika. Ukipata ajali pale, ukipelekwa pale kwa theater, wahitaji kufanyiwa upasuaji.
Josephine Mbithe ambaye ni mwanafunzi wa uuguzi amesema kuwa leo ilikuwa siku yake ya kwanza kutoa damu na kuwahimiza watu kujitolea kufanya hivyo.
And today I came to donate blood for the first time, and I'm encouraging anyone out there who wants to come and do it, to come and do it. It's not hard.
Waziri wa Afya Kaunti ya Machakos Dr. Daniel Yumbya amedokeza kuwa wanatarajia kupata painti 200 za damu, akisisitiza kuwa wanazingatia afya ya wanaotoa damu iwapo wako na damu ya kutosha kabla ya kutoa damu yao.
We've done 70 plus pints and we still have more coming along.
Hii damu tukimaliza kutoa inapelekwa pia kuangaliwa vizuri, yote ipimwe ili yote iweze kutumika kwa mahospitali yetu. Ile damu ambayo tunatoa hapa Machakos tunasaidia watu wa Machakos.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Anaitwa Alice Muthoki. Serikali imeanzisha harakati za kuondoa mawakala tapeli ili kuwalinda wanaotafuta kazi katika mataifa ya kigeni. Kulingana na afisa katika Wizara ya Masuala ya Nje, Balozi Isaiah Kabira amewarai Wakenya kuwa makini wanapotafuta kazi nje ya nchi kupitia mawakala wa kazi wa mitandaoni.
Appeal to those who are dealing with the agents, please ensure that this agency is recognized and registered by government. We also know there are a lot of online fake jobs that are out there. Before you commit yourself to making a payment of any funds, try and establish that that job exists for real. One of the simplest way to check whether a job exists is if you see somebody forwarding you an email pretending to be representing a government organization. If you see that the email address is a private email address, already that's a warning sign that that is fake. There are job opportunities out there, and we're here to empower them through information by guiding them to see what are the possible pathways of getting jobs out there. We are especially very happy that we also have a number of TVETs who are exhibiting so as to see how can we align the courses that we are teaching in our universities to the demand that is out there.
One of the things that I need to tell them is to encourage them so that they can get some skills, they can go to the TVETs, they can go to universities, they can go to colleges, at least to have good papers. Because it will be pointless for you to really aspire to go to abroad and you have no good papers. Most of people have gone out without good papers for jobs outside the country, and they have been deported again. So I want to encourage them to take advantage of the colleges that are around, the TVETs that are around, so that they can get skills. And when they get skills, the opportunities are.
Dakika ni 34 baada ya saa 2 hapo ndo naatilia kikomo katika taarifa zetu za jioni hii ya leo za Undugu Matukio. Nasema asante sana kwa wale ambao wameweza kufanikisha makala haya kwa njia moja au nyingine, na vile vile asante wewe kwa kutazama. Lakini kabla sijafunga kazi, niruhusu niweze kuangazia jumbe mbili tatu, zipo nyingi. Naanza na huyu: mswada unaonuia kwa hakika hauna tija yoyote kwa mwananchi. Huu ni Saratis Makoa, Kiswahili kizuri eh? Tija. Asante. Mwingine hapa anaitwa nani? Sidhani kama wabunge wa Azimio wataweza kuangusha the finance bill. Wanapenda kujipiga kifua tu, waache serikali iendeshe mipango ya kujenga Kenya. Huyu ni nani? Elda Mugwamba kutoka upande wa Mfangano Island. Sisemi kitu. Mwingine anaitwa nani? Ben Kimamet nikiwa upande wa EMC. Maneno ya bajeti lazima Wakenya wakubali kwa sababu serikali wametengeneza na wabunge watapitisha kwa lazima, wanyonge hawana haki. Kamosh nikiwa upande wa Malili, bajeti iko sawa, Wakenya tujikaze. Nasema asante, tumejikaza leo, tumekufahamisha na wewe umeweza kurithika. Mimi nimekuwa wako Zablon Macharia, tupatane tena Maulana akaweza kurithia hadi wiki ijayo. Kwaheri.